ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Kwa hakika tupo katika masiku mazito kwa Waislamu, masiku ambayo Muislamu hakufaa kushiriki katika sherehe zinazofanywa za dini nyingine ambao sio dini ya Kiislamu. Uislamu ulituwekea misingi na kawaidi za sharia. Muislamu atakiwa wakati gani afurahike, ni wakati gani, ni hali gani afurahike. Mwenyezi Mungu akatuambia, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, sherehe zenu na mambo yenu katika dini, na sisi tuna yetu. Hufai Muislamu katika masiku haya ushiriki katika sherehe ambazo zinazofanywa na dini nyingine, bali haya ni masiku ambao hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni kubwa kiasi ambacho kwamba mimi na wewe Muislamu yafaa tuwe na huzuni katika masiku haya ambayo yanaendelea kukufurishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa majabali na ardhi na mbingu zatetemeka, zahuzunika kwa sababu ya masiku haya ya kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takadu samawati yatafattarna wa tanshakku al-ard wal jibal. Mwenyezi Mungu asema mbingu zimekurubia kupasuka, majabali yamekurubia kupasuka, ardhi imekurubia kupasuka. Takhiru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada, wanapotoa madai kumbandika Mwenyezi Mungu mtoto. Haya ndio masiku yanaadhimishwa kwamba mtoto wa Mungu amezaliwa. Una njia ipi Muislamu kushiriki katika sherehe ya mtoto wa Mungu kuzaliwa? Na misingi yetu ya Kiislamu ni lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni masiku ambao ni mazito kwa Waislamu na kila mtu afahamu kwa kuwa hatufai kushiriki katika sherehe zinazofanywa na dini zisizokuwa dini ya Kiislamu, dini yoyote itakayokuwa. Masiku haya kwa mazingatio ya kalenda ambayo inayotumika vile vile pia yanazingatiwa kuwa ni masiku ya mwisho wa mwaka, na hatuna budi kwa sababu ni nidhamu alhukuma, ndio nidhamu ya serikali. Hatuna budi kuwa ndio nidhamu la alami, ni mwisho wa mwaka kwa sababu ni nidhamu ya kiulimwengu. Hatuna budi kuwa ndio nidhamu ya ilmi, ndio nidhamu ya kielimu. Mashule yako katika malikizo kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Hatuna budi, tumefika mpaka kwamba ndio nidhamu la umri. Mwisho wa mwaka unazingatiwa kuwa ndio nidhamu ya umri wako. Ukizaliwa wapewa birth certificate, yaandikwa umezaliwa June, July, May, ule mwezi umezaliwa, lakini unazingatiwa mwaka ni mwaka wa kadhaa, ambao ndio nidhamu ya kiulimwengu.
Sisi Waislamu hatujakatazwa kisheria kufuata nidhamu hii. Pia vile vile nidhamu hii ni nidhamu ya asana shamsia, ya mwaka wa kufuatana na sayari kubwa katika sayari zilizoko juu ya yanga ambao ni jua. Tarehe za Januari, Februari, kuanzia March kuendelea tarehe 21, wameanzia hapo jua huwa liko katika ikweta hapa kwetu, na haikhalifu nidhamu hii hata siku moja. Ndio mwaka huu ukaitwa ni mwaka wa nidhamu shamsia, ya nidhamu ya jua. Na kila mwaka utakuta kwamba inapofika Machi, inapoisha, inapoingia April, tayari tutarajia mvua. Inapofika Oktoba mwisho ikiisha, inapoingia Novemba hatutarajii tena mvua, ni wakati wa kaskazi. Kwa hivyo ni nidhamu ya mwenendo wa jua vile linavyotembea katika yanga. Ndio mwaka huu ambao tunaofuata kuanzia Januari mpaka Disemba. Mwaka huu ambao tunafuata kuanzia Januari mpaka Disemba pia ni mwaka kwa mazingatio ya kidini kwamba ni mwaka kuanzia miladu ya Isa alayhi salam. Leo tukiwa tuko katika mwaka wa 2024, tunatoka tunaingia katika mwaka wa 2025, ni mazingatio ya kuanzia miladu Isa, kuzaliwa kwa Nabii Allah nani? Isa alayhi salam. Sisi katika Uislamu tuna mwaka wetu, tuna miezi yetu, tunapaka saa zetu na nidhamu zetu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ametuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu inayozingatiwa ni miezi 12. Miezi hii Mwenyezi Mungu ndo akatuambia alhajju ashhurun ma'lumat. Katika hii miezi 12 haji ina miezi maalumu, siku maalumu za kwenda kufanya haji. Katika miezi hii 12 Mwenyezi Mungu alitaja katika sura At-Tauba, Mwenyezi Mungu atuambia minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu, ambao mwezi wa kwanza ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, miezi mitatu hii mitakatifu. Wa nne ni Rajab, ambao Rajab tumebakisha siku 4 pekee kutoka leo. Leo ni tarehe 25 Jamadul Akhir, tumebakisha siku 4 au siku 5 tuingie katika mwezi wa Rajab. Sisi Waislamu tuna nidhamu ya miezi yetu na tarehe yetu kupitia mwezi al-qamar. Tunaangalia mwezi, ibada zetu tunazozifanya, tunafanya ibada zetu kupitia mwezi. Mwenyezi Mungu asema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambao atakao kuona mwezi umeandama basi afunge mwezi wa Ramadhani. Eda la wanawake wetu wanaokaa hawakai kufuata kalenda hii ya Januari, Februari, March, la, watakosea. Wanafaa wafuate tarehe ya miezi, mwezi kwanza, mwezi pili, mpaka amalize miezi 4 na siku 10 kupitia kalenda ya miezi kisheria. Ukifuata kalenda ya Januari na Februari, ni maana utazidisha siku za kuketi eda, lazima utazidisha. Ilikuwa eda wafaa ushuke eda mwanamke kwa miezi 4 na siku 10, lakini atashuka eda kwa miezi 4 na siku 12 pengine, au siku 13 pengine, ameongeza siku 3, na haifai kisheria, makosa. Tuna nidhamu yetu ya kimiezi.
Katika ibada kubwa ya haji ambayo ni ruknun min arkani lislam, huwezi kwenda kufanya haji katika miezi ya mazingatio ya Januari na Februari. Lazima uende uifanye haji kwa mazingatio ya miezi ya Kiislamu ambao ni Dhulqaada, Dhulhijja, ile miezi Mwenyezi Mungu aliyoitaja katika Qur'an. Nidhamu tulionao ya masiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukataza kuishi na nidhamu hii ya kwamba tuko karibu au tunamaliza mwaka kwa mazingatio ya sana shamsia wa mwaka wa mwenendo wa jua. Lakini yataka ujijue ndugu Muislamu, kwa maneno aliyosema al-Imam al-Hasan al-Basri, sifurahike kwamba tumaliza mwaka, bali jihesabu nafsi yako katika mwaka, kwa maneno ambayo ameyasema al-Imam al-Hasan al-Basri. Asemaje tabi'i huyu alosoma kwa masahaba? Asema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, hukuwa wewe ni mwanadamu waitwa Abu Bakar ama waitwa Uthman ama waitwa Fatima ama waitwa Zainab, hukuwa wewe hivyo, innama anta ayyam, hakika jua wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawm dhahaba ba'duk, siku moja ikienda jua basi imeenda siku katika siku za umri wako. Jihesabu nafsi yako, ikiwa wewe leo wamaliza mwaka, mwaka una siku 360, jihesabu una miaka mingapi umri wako? Umri wako una miaka 60. 300 mara 60, kwa maneno ya Hasan al-Basri kwamba wewe ni masiku, utakuwa umeishi umri wako siku 21,600. Umeishi umri wako siku 21,600 kwa hesabu ya 360. Ikiwa umri wako ni miaka 30, itakuwa umeishi miaka 10,800. Ikiwa umri wako ni miaka 15, utakuwa umeishi siku 5,400. Jipigie hesabu sasa, katika masiku haya 20,000, 10,000, 5,000, innama anta ayyam, wewe ni masiku yanahesabiwa. Fa idha dhahaba yawm, katika siku zako ikiondoka siku moja, basi dhahaba ba'duk, ujue ni umri wako umepotea. Ni wangapi jana tulikuwa tukiwaita kwa majina yao walioitwa na wazazi wao? Leo kumepambauka, ni siku nyingine, hatuwezi tena kuwaita kwa majina yao walioitwa na wazazi wao, mpaka tuengeze tuseme almarhumu fulani. Jana tutamuita Abubakar, leo tutamuita almarhum Abubakar. Fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'd, ni umri wako umeenda, ni umri wako umekatika. Hasib nafsak, jihisabu nafsi yako. Ikiwa wewe leo waona kwamba wamaliza mwaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia jihisabu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wenye imani mcheni Mwenyezi Mungu. Kisha walitanzur nafsum ma kaddamat lighad, jihisabu nafsi yako lile ulilotanguliza kesho kwa Mola wako. Umetanguliza kipi kwa Mola wako kesho? Wewe na mimi na mwingine yoyote tuko hapa duniani kwa matakwa yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatupo kwa matakwa yetu kwamba wewe wataka uwepo ndio ukabakia. La, wewe upo hapo ulipo katika uhai huu, katika amana uliyoibeba. Alhayatu amana, uhai Ni amana uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wapumua na mishipa yako yaenda mbio, viungo vyako vyote wafanya kazi, hiyo ni amana Mwenyezi Mungu akupatia. Na umeambiwa addil amana ila man itamanak, itekeleze amana kwa yule aliyokuamini kukupatia ile amana, na aliyokupatia amana hizo ni Allah. Hupo wewe hapa kwa matakwa yako, bal bi iradati llah, we upo katika uhai saizi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya Mwenyezi Mungu ameyasema katika hadithi al-Quds. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi mbili, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka li nafsi, nimekuumba wewe kwa ajili umjue wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khalaqtu kulla shay'in lak, na Mwenyezi Mungu asema kwambia wewe mwanadamu, amekuumbia kila kitu, amekuumbia wewe. Ulimwengu huu, hii ardhi, miti, wanyama, vilivyomo katika hii ardhi, Mwenyezi Mungu zote amezisakhirisha kwetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Wa khalaqtu kulla shay'in lak, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, ametuumbia sisi. Hii ardhi imeandaliwa kwa kuwa wewe mwanadamu utakuja kuishi katika hii ardhi. Aliyoiandaa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu baada ya kuumba kila kitu ambacho kwamba kimestahili kupatikana katika ardhi, mwisho ndio akaja akakuumba wewe na mimi, akatuumba sisi wanadamu, na akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi, nataka kumpeleka atakayoiendesha ardhi. Hii ardhi yaendeshwa na mimi na wewe, kwa sababu sisi tumepewa kila kitu katika ardhi kama hii. Walladhi ja'ala lakum ma fil ardi dhalula, Mwenyezi Mungu ndiye aliyotujalia sisi kilichoko katika ardhi hii, ardhi yote ni dhalili kwetu. Vyote vilivyo katika ardhi Mwenyezi Mungu amevidhalilisha kwetu sisi wanadamu, sababu sisi ndio watawala, makhalifa wa ardhi kama hii. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi hii, mwanadamu, nimekuumba wewe kwa ajili yangu. Sisi tumeumbwa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khalaqtu kulla shay'in lak, na nimekuumba kila kitu kwa ajili yako wewe. Kama wewe mathalan, walillahi al-mathalu al-a'la, na Mwenyezi Mungu mfano wake ni wajua, hatuwezi fananisha mifano yetu na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hujaoa, wataka kuoa, raha yako ukiwa una uwezo, kabla hujaenda kuingia katika ndoa mwezi ule wataka kuingia, basi tuiddu albia, unaandaa mazingira vizuri, nyumba. Tena nyumba si nyumba peke yake, utie na makateni mazuri, tena si makateni peke yake mazuri, utandike makoti, ufanye kile kinachokuwa ni kizuri katika nyumba kama ile, kwa sababu wewe wamtoa mtu kwao wamleta kwako. Kwa hivyo ukimleta aje akute mazingira umeandaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mkusudia mwanadamu kuja kuishi katika ardhi kama hii, alimwandalia mazingira yote. Ndio asema Mwenyezi Mungu, wa khalaqtu kulla shay'in lak, kila kilicho katika ardhi tumeumbiwa sisi wanadamu. Angalia Mwenyezi Mungu asema fabihaqi, imekuwa haki kwangu kwako wewe mwanadamu, fala tashghal bima khalaqtuhu lak, usijishughulishe kwa vile nilivyokuumbia wewe ni vyako, usijishughulishe na vile hivi vilivyo katika ardhi, katika ulimwengu, zinatul haya, mapambo ya dunia. Mwenyezi Mungu atuambia fala tashghal ma khalaqtuhu lak, usijishughulishe na hizi nilizokuumbia ni zako wewe. Bima khalaqtuhu amma khalaqtuhu lak, kwa lile ambalo mimi nimekuumba nalo. Usijishughulishe kwa zile nilizokuumba ukasahau vile kwa lengo mimi nililokuumba nalo, ukasahau kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Asema katika hadithi al-Quds, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka liibadati, nimekuumba wewe ili uniabudu. Fala tal'ab, usicheze. Khalaqtuka liibadati fala tal'ab, nimekuumba wewe kwa sababu ya kuniabudu mimi, basi wacha mchezo, niabudu. Wakafaltu laka riziki, Mwenyezi Mungu asema, na nimekudhaminia maisha yako na riziki zako na uhai wako yote nimeudhamini mimi katika dhiki yangu na dhamana yangu mimi. Fala tataab, usipate tabu kwenda na ulimwengu, usipate tabu wewe kukimbizana na zinatul hayat, na mapambo ya ulimwengu, usipate tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika hadithi akisema, fa in wajadtani wajadta kulla shay, ukinipata mimi katika uhai wako wa ulimwengu, basi ujue wewe wajadta kulla shay'in, utakuwa umepata kila kitu. Wa in futtuka, Mwenyezi Mungu asema, na ukinikosa mimi katika uhai wako, basi fataka kulla shay'in, ujue umekosa kila kitu katika uhai wako. Kwa hiyo inafaa mtu ajihesabu nafsi yake baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea asema katika hadithi hii, wa ana ahabbu ilayka min kulli shay'in, na mimi natakiwa nipendwe na wewe kuliko kila kitu. Mwenyezi Mungu ataka sisi tumpende yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu, na ukimpenda Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu, basi wewe utapata kila kitu, na ukiwa humpendi Mwenyezi Mungu, basi utakuwa umekosa kila kitu. Jihesabu nafsi yako, kwa kuwa mwaka wako waisha. Je, wewe uko na mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu? Tujihesabu kwa taksiri zetu, kwa madhambi yetu, kwa makosa yetu yale tuliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati wa khilafa yake alikuwa akiwaandikia makhalifa na akitoa khutba akiwanadia, akiwaandikia maamir aliowatawalisha, akiwaambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu, alaka yako na Mola wako, ibada yako kwa Mola wako, kabla an tuhasabu, kabla hamjahesabiwa. Wazinu a'malakum, na jipimeni amali zenu, matendo yenu, kabla an tuzan, kabla hamujapimwa. Usione anaopita hapa ni bure kuwa hatutahesabiwa. Mwenyezi Mungu asema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, maona kwamba sisi hapa tuko abathan, bure, hatutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tutarudi. Sayyidina Umar anaambia wazinu a'malakum, na zipimeni amali zenu. Wakati unafanya amal, jipime katika ile amal. Sayyidina Umar asema fa innahu ahwanu, hilo litawafanyia wepesi, ala hisabikum yawma ghadin, kwenda kuhesabiwa kwenu siku mtakapohesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu anaojihesabu kila siku, inapofika jioni, kabla hajapanda kitanda chake kulala, hukaa akifikiria ni maovu gani niliyofanya. Fayastaghfiru rabbi, faastaghfiru rabbi, nimtake msamaha Mola wangu, ni taksiri gani niliyokosea, mkosea mwenzangu. Faastasmih anhu, nenda nikamuombe msamaha. Mtu ufikiria yale makosa aliyofanya, na ndio Mtume alivyotufundisha sisi tuwe tujihesabu nafsi zetu. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, akawauliza masahaba wote, man minkum asbaha saiman, ni nani katika nyinyi amepambauka akiwa amefunga? Mtume atufundisha namna kujihesabu nafsi zetu. Masahaba akanyamaza, Abubakar akasema ana. Mtume akaendelea akasema man minkum tabi'a aljanaza, nani katika nyinyi ambaye amefuata jeneza? Abubakar akasema ana. Mtume akaendelea Man minkum at'ama miskinan, nani katika nyinyi amemlisha maskini? Sayyidina Abubakar akasema ana. Mtume akaendelea akasema, man minkum aada maridan, nani katika nyinyi amemtembelea mgonjwa? Sayyidina Abubakar akasema ana. Hivi ndio muhasabatu nafs, kujihisabu nafsi yako kwamba kwa siku hii ya leo mimi ni lipi na lipi na lipi nilolifanya kumridhisha Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'na fi mu'minin, hizi amali hizi nne alizozitaja Mtume hazikusanyiki kwa mu'min yoyote, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia wapi? Ataingia peponi. Kwa hivyo tujihesabu nafsi zetu, matendo yetu tunayoyafanya, kwa kuwa twamaliza mwaka twaingia mwaka mwingine, ni yapi tuliyoyatanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakuwa mwepesi wa hisabu kesho kwa Allah ikiwa wewe ni mtu yule ambaye kila siku jioni wakawa wajifanyia hisabu yako mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu amtuambia tujihesabu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kila mtu ajihesabu, usingoje kesho kwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tutambesha ta'irahu fi unuqi, katika shingo yake, matendo yako aliyofanya yote kwa kitabu utaveshwa katika shingo yako, kadi yako utavaa katika shingo. Kama vile ukienda katika haji utakuta kila mtu amewekwa namba yake. Haya ni mambo yamefundishwa ndani ya Qur'an, upotei shekh. Ukienda katika hospitali kubwa zenye wagonjwa maelfu ya wagonjwa, wewe wapewa namba, upotei kwa ile namba, waveshwa kadi yako. Katika nchi hii ya Kenya kila mtu ana ID yake. Ukitafuta kiserikali utatafutwa kwa namba yako ya nini, ya ID. Kila mtu ana pasipoti, na pasipoti yako haifanani na mwenzako, picha yako na namba zako. Na siku ya Kiyama Allah asema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, utakuwa na alama yako katika shingo yako, upotee. Mwenyezi Mungu asema, wanakhrijuhu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshuran. Mwenyezi Mungu asema utapewa kitabu chako, kisha utaambiwa siku ya hisabu. Sasa hiyo, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha wewe ujihesabu wewe mwenyewe. Kitabu umepewa, haya fanya hesabu zako. Sasa usingoje siku ya kupewa hiki kitabu ndio ufanye hesabu. Wewe jihesabu mwenyewe kila siku hapa hapa, ili hisabu yako iwe nyepesi, kama alivyosema Sayyidina Umar bin Khattab, ukijihesabu kila siku, fa innahu ahwanu alaykum yawma ghadin, itakuwa ni hisabu nyepesi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walikuwa hawalali mpaka wajizingatie, madha fa'altu li khairi, nimefanya nini katika mema, nimefanya nini katika maovu. Wakijihisabu na wakijijua kwamba wao wamekosea, basi wakijiadhibu na wakitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar bin Khattab safari moja alichelewa katika swala ya salatul asr, akakosa jamaa. Sayyidina Umar akasema, waila Umar, ya waila Umar, maangamivu juu ya Umar, kwa nini nimekosa swala ya jamaa salatul asri? Sayyidina Umar apiga kelele, waila Umar, maangamivu juu ya Umar. Amesokwa hakuswali, amekosa swala ya jamaa kwa kuwa ameona ni dhambi aliyoifanya, akajihisabu nafsi yake, akafanya nini Sayyidina Umar? Fatasaddaqa biqit'ati ardhi, akaona kujiadhibu nafsi yangu ni kutoa sadaka kipande cha ardhi muhimu alikuwa anaimiliki ya Sayyidina Umar, ambao thamani yake katika tarehe inasema ni 100,000 dirham, ni dirhamu 100,000.
Sayyidina Umar kujiadhibu nafsi yake kuona mimi nimekosa swala ya asri na swala ya alasiri si swala kama swala nyingine, ina fadhila nyingi zaidi kuliko swala ya dhuhuri, kuliko swala ya magharibi, kuliko swala ya isha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man salla albaradaini dakhala aljanna, mwenye kuswali swala ya alasiri na alfajiri kwa jamaa, basi huyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Sayyidina Umar ana pepo naikosa mimi, nakosa jamaa. Tunao mazingatio hao ya kujihesabu sisi nafsi zetu. Hatimu Tai, Hatimu al-Asam, katika wanazuoni wakubwa katika karne ya tatu ambao walisoma kwa tabi'i tabi'ina, walimu zake ni tabi'i tabi'ina. Huyu naye alikosa hiyo hiyo sala ya alasiri. Alichokifanya nini? Alibaki nyumbani, akaiswali pale nyumbani. Baada ya kuswali swala ya alasiri, fabaka hatta dakhala waqta al-maghrib, akabaki kwenye mswala wake analia, ajihesabu nafsi yake kwamba kwa nini mimi nimekosa swala ya asri kwa jamaa. Na Mwenyezi Mungu atuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta, akawa naikariri hii aya hafidhu ala salawati wassalati alwusta, akilia mpaka wakati wa magharibi ukaingia, kuanzia swala ya alasiri mpaka magharibi akiingia, kwamba amekosa jamaa. Tujihisabu nafsi zetu, alaka yetu na Mola wetu tuko vipi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.